Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Lile pira biriani mpaka mikoani sasa wanalipata, kwa mujibu kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Leo hii Simba inashuka uwanjani, uwanja wa Nelson Mandela mkoani Sumbawanga, wanakaribishwa na wenyeji Tanzania Prisons. Ndani ya Simba kuna mabadiliko machache kutokana na baadhi ya wachezaji kutokuwepo kwenye mchezo huo na wengine wakiwa ni majeruhi. Kocha Sven van der Broek hii leo amekuja na kikosi cha kiutofauti huku akitumia mfumo wake wa 4-2-3-1. Je, mfumo huu ni wachezaji gani ambao wameanza moja kwa moja kwenye kikosi cha hii leo dhidi ya Tanzania Prisons? Golini Aishi Manula. Kwa mara nyingine tena kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini golikipa Aishi Manula kwenye kikosi chake. Hivyo hii leo mchezo dhidi ya Tanzania Prisons anaanza moja kwa moja kwenye kikosi hicho. Nambari 2, beki wa kulia Shomari Kapombe. Kwa mara nyingine Shomari Kapombe anaendelea kuaminiwa na kocha Sven van der Broek kwa ajili ya kuendeleza wimbi la kung'ang'ania ubingwa wa VPL. Hivyo kwa upande wa kocha Sven van der Broek, kwa mwendo anaouona wa Azam unamfanya aendelee kukiamini kikosi chake na wachezaji wale ambao anawaamini kwamba watampa pointi 3. Hii leo Shomari Kapombe atacheza beki nambari 2. Nambari 3, Mohamed Hussein Tshabalala, beki hatari, beki mwenye vitu vyake, beki mwenye kila kitu. Mohamed Hussein Tshabalala hii leo anaaminiwa na kocha Sven van der Broek atacheza nambari 3. Nambari 4, kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Simba Pascal Wawa anakosekana kwenye kikosi hicho. Kennedy Juma anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha hii leo dhidi ya Tanzania Prisons. Kennedy Juma, beki mwenye mwili, beki mwenye uwezo wa hali ya juu, beki anayeweza kuzuia hadi visiki. Kennedy Juma hii leo moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba. Nambari 5, Joash Onyango, mzee mwenye vitu vyake, mzee ambaye ukimtazama ni kama vile anakuja anakataa. Umri wake ni miaka 27, lakini mwili wake wengi wao wanamwita mzee, lakini kazi yake akiwa uwanjani ile miaka 27 inaonekana kabisa kwamba ni kweli ni miaka yake halisi. Kazi kubwa, akili nyingi, nguvu kidogo. Joash Onyango Ochieng moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha hii leo cha Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Nambari 6, Jonas Mkude.
Kama una kumbukumbu vizuri, alipokea kadi nyekundu kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Burundi, lakini hii leo kocha Sven Vandenbroeck anamrejesha kwenye kikosi moja kwa moja ndani ya miamba hiyo ya Simba, mabingwa wa nchi mara tatu mfululizo. Jonas Mkude anaaminiwa katika nafasi hiyo. Nambari 8, Mzamiru Yasin. Combination kubwa, combination yenye akili. Mzamiru Yasin anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba hii leo, kiungo ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kocha Sven Vandenbroeck anazidi kumwamini kwenye eneo hilo. Huku nambari 10 kwenye mchezo huu wa hii leo dhidi ya Tanzania Prisons, Larry Bwalya anaingia kwenye kikosi cha hii leo. Clatous Chota Chama anakosekana kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Tanzania Prisons. Larry Bwalya anaingia kucheza nambari 10, mchezaji ambaye ana vitu, mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi ndefu, mchezaji mwenye kupa mambo mawili kwa muda mmoja. Larry Bwalya, mwamba huyu wa Lusaka kutoka huko Zambia, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba. Nambari 7, Luis Miquissone, Makonde huyu, Makonde mwenye vitu vyake. Yale maneno ya Benjamin Asukile ya beki wa Tanzania Prisons kwa kuzungumza kwamba Luis Miquissone yeye hamfahamu na wala hamjui. Luis Miquissone akayasikia maneno hayo, akawa anatulia tu huku akisubiri mchezo uje amuonyeshe kazi ya kweli kweli. Huenda Luis Miquissone siku ya leo amepania zaidi mchezo huu, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba. Nambari 11, Bernard Morrison. Michezo kadhaa hajapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Leo Sven Vandenbroeck anampa nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Mchezo mzuri, mchezo wenye nguvu, mchezo wenye akili zaidi. Bernard Morrison anaingia kwenye kikosi cha Simba kwa mara nyingine tena, first 11. Mshambuliaji nambari 9, Chris Mugalu. Kila akipata nafasi yeye analiangalia goli liko wapi na anapachika mpira wavuni. Hii leo anapata nafasi kwa mara ya pili ndani ya VPL kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Chris Mugalu mwenye vitu vingi, mwenye akili, mwenye kuliangalia goli, mwili, mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu. Chris Mugalu moja kwa moja anaanza kwenye kikosi cha hii leo. Narejea kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo huu wa hii leo kinachotarajia moja kwa moja kuanza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Kennedy Juma, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Mzamiru Yasin, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 10 Larry Bwalya, nambari 11 Bernard Morrison. Na hicho ndicho kikosi cha Simba kinachotarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Kwako unayesikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media, nikuombe tu toa maoni yako. Je, kwa kikosi hiki unadhani Simba watachomoka Nelson Mandela dhidi ya Tanzania Prisons? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Jina langu ni Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.